Kwa habari za burudani na michezo ni Fadhaget TV.
Mtazamaji wa Fadhaget TV, TV bora kabisa duniani, na kauli mbiu yetu siku zote ni maarifa kwa jamii. Na leo tunakwenda kukuangazia zijue sababu za mimba kuharibika. Mimba yenye wiki 28 au chini ya hapo huharibika au kutoka. Hali hii kitaalam inajulikana kama miscarriage, na kawaida mtoto aliye tumboni katika umri huu hataweza kuishi nje ya tumbo la mama. Zaidi ya 80% ya mimba huharibika katika miezi mitatu ya kwanza ya ujauzito, na baada ya miezi hiyo kupita, uwezekano wa mimba kuharibika hupungua. Miaka ya hivi karibuni, baadhi ya wanawake wamekuwa wakipata changamoto ya kuharibika kwa mimba mara kwa mara, hali inayosababisha baadhi yao kukosa matumaini ya kupata watoto. Zipo sababu zinazochangia mimba kuharibika. Matumizi ya pombe. Kwa wale wadada ama wamama ambao wanapenda kutumia pombe, hii ni mbaya zaidi. Sigara na hewa chafu. Uvutaji wa sigara unasababisha pia kukosekana ama kuharibika kwa mimba, na hewa chafu kuwa miongoni mwa vyanzo hivyo. Sababu zipo nyingi kulingana na umri wa mimba husika. Mimba imegawanyika katika vipindi vitatu: miezi mitatu ya mwanzo ambayo mtoto hujishikiza, miezi mitatu ya katikati na ile mitatu ya mwisho kukamilisha miezi 9. Sababu kubwa katika kipindi cha miezi mitatu ya mwanzo, zipo zaidi ya tatu za kitaalamu ambazo husababisha mimba kuharibika. Sababu hizo ni pamoja na homoni kutokuwa sawa. Suala hilo husababisha mimba kutoendelea kukua vizuri na mambo mengi yanaweza kutokea ikiwemo mimba kutoka. Homoni zinaposhindwa kuwa sawa husababisha mizizi inayoshikilia mimba tumboni kutojengeka vizuri, ambayo ndiyo huzalisha kondo. Vinasaba ni suala lingine ambalo sababishi kikubwa cha mimba kutoka. Hasa tatizo hili huwa ni sababu kubwa nyingine ya matumizi ya dawa kali bila ya ushauri wa daktari, hasa dawa za antibiotic zinazotibu malaria mimba ikiwa changa. Na kipindi cha pili cha ujauzito huwa ni kuanzia umri wa mimba ya miezi 3 mpaka 6. Mimba huhitaji kizazi kiwe na uwezo wa kuibeba bila kutetereka kabisa. Katika kipindi hiki mimba huanza kukua na hivyo huhitaji kizazi imara ambacho kitaweza kuibeba. Huo shingo ya kizazi inabidi iwe imekaza, na kama imelegea mimba itaporomoka, na wakati huu wajawazito wengi wa mimba hutoka bila kusikia uchungu wowote. Katika kipindi hicho, maambukizi pia huchangia mimba nyingi kuharibika, ikiwa magonjwa ya zinaa, iwapo mama atakuwa na tatizo la kisukari au la malaria kali. Na kipindi cha mwezi wa 6 mpaka 9 ni kipindi cha mwisho cha ujauzito ambapo kuna mambo kadhaa pia ya kuchangia mimba kutoka, ikiwa tatizo la shinikizo la damu ama presha, magonjwa sugu ya mfumo wa mkojo UTI na matumizi holela ya dawa. Lakini pia hewa chafu ina uwezo mkubwa wa kuchangia kutoka kwa ujauzito. Matatizo ya maumbile ya mtoto tumboni, genetic abnormalities pia yanaweza kuwa sababu. Uchunguzi wa vipimo. Pale unapopata dalili hizi, wahi kumwona mtaalamu wa afya haraka. Hii itakusaidia kuokoa maisha ya mtoto na mama. Mtaalamu wa afya atakufanyia uchunguzi wa tumbo na via vya uzazi ikijumuisha kutazama tumbo, uke na shingo ya uzazi kama imefunguka au la. Matibabu. Matibabu hutolewa kutokana na hali ya mimba ilivyo. Mimba inaweza kuwa imeharibika na kutoka, complete abortion, lakini bado ipo kwenye mji wa uzazi. Kama mimba imeharibika na kutoka, basi mama atapewa dawa za kutumia ili kuzuia maambukizi ya vijidudu vya bakteria, antibiotics.
Na kuongeza damu, hasa kama alitokwa na damu nyingi. Na kama mimba imeharibika lakini bado haijatoka yote, basi mji wa uzazi unahitaji kusafishwa. Kuna njia aspiration. Njia hii hutumika pale ambapo mimba ina chini ya wiki 12. Njia nyingine ni kusafisha mfuko wa uzazi kwa kuukwangua, dilatation. Dilatation and curettage ni njia hii hutumika kama mimba kubwa zaidi ya wiki 12, shingo ya uzazi hutanuliwa na kisha karenta huingizwa kwenye kukwangua mji wa uzazi na kuondoa masalia ya mimba au mimba iliyobaki. Baada ya kusafishwa, utapewa dawa za kuzuia maambukizi ya bakteria na dawa za kuongeza damu ikibidi. Ushauri: unaweza ukaendelea kupata maumivu kwa siku kadhaa, lakini yatakuwa yanapungua polepole. Damu inaweza ikaendelea kutoka kidogo kwa muda wa wiki moja, na ikizidi muone daktari. Ili kupata mimba tena, tunakushauri kusubiri kwa muda usiopungua miezi 3 kabla ya kupata nyingine, na ili kuruhusu viungo vipone vizuri na kuwa tayari kwa kutunga mimba nyingine. Na kama bado utaona hali hiyo inaendelea kukusumbua, hivyo basi unashauriwa kuja Fadhaget Nutrition Science kwa Dr. Fadhili Emili na kupata ujauzito ulio bora kabisa na sio bora ujauzito. Na kwa kupitia makala hii naamini ya kwamba mpenzi mtazamaji umejifunza leo elimu ya mimba, kwa nini mimba nyingi zinaharibika na kutoka mara kwa mara.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.